E Mwokozi, unatosha, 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 e Mwokozi, unatosha, e Mwokozi, una nguvu, una nguvu, una nguvu, e Mwokozi, una nguvu, e Mwokozi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, e Mwokozi, ni mshindi, e Mwokozi. Inua mikono, inua mikono yako juu. Tumejifunza Yesu ni mshindi juu ya shetani, na yeye ametupa mamlaka ya kuwa juu yake. Angalia ni eneo gani adui kushikilia. Pengine ameshikilia moyo wako, hauna imani ya umwamini Mungu. Ameshikilia pengine uchumi, ameshikilia huduma, anapinga huduma iliyoko ndani yako. Yesu ametuhakikishia leo, ametupa uwezo juu ya shetani. Kama hii shetani anapiga kelele juu yako kama Goliati na wewe unaogopa, maanake hiyo ni roho ya hofu, lazima uikatae. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kusema nami asubuhi ya leo. Umenipa uwezo, umenipa nguvu, umenipa maarifa namna ya kushindana na yule shetani. Umeniambia nivae silaha zote zako Mungu ili niweze kushindana na huyu shetani. Tena umesema umenipa mamlaka, umenipa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na kila uwezo wa yule adui. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakuhitaji, ninakuhitaji ndani ya moyo wangu. Moyo wangu umejaa hofu juu ya shetani, moyo wangu unamwogopa shetani, huyo shetani. E Bwana Yesu, asubuhi ya leo nipe ujasiri, nipe nguvu, nipe uwezo, nipe uwezo. Roho ya hofu iniachie leo, iniachie leo, kuanzia leo nisimwogope huyo shetani na malaika zake kwa jina la Yesu. Hata kama watanitisha kwa namna gani, hata kama watajinua kwa namna gani, niwe na uwezo wa kukabiliana naye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nipe ujasiri kama wa Daudi, alikuwa ujasiri wa kupambana hata na simba, hata na dubu, hata na dubu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, nipe ujasiri, nipe nguvu kwa jina la Yesu. Huyo shetani nisimwogope, bali nimshinde, bali nimshinde kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, leo kuanzia leo mimi sikuogopi, sitakuogopa maisha yangu yote, sitakuogopa kwa kuwa Yesu yuko ndani yangu, yuko ndani yangu, amenipa uwezo, amenipa nguvu, amenipa mamlaka. Sitakuogopa kuanzia leo. Ewe shetani, ninakuseta kwa jina la Yesu, ninakushusha, ninakukanyaga kwa jina la Yesu. Umejiinua kwenye biashara yangu, umejiinua kwenye huduma yangu, umejiinua kwenye ndoa yangu, umejiinua kwenye ofisi yangu. Leo nakuseta, leo nakuseta, leo nakuseta, leo nakuseta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaseta nguvu zako, ninaseta malaika zako, ninaseta mawakala wako, ninaseta uwezo wako. Kuanzia leo, kila nitakachofanya hautazuia, hautazuia, hautazuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pale kazini hautakuwa juu, hautakuwa juu, hautakuwa juu, utakuwa chini kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa yangu hautakuwa juu, hautakuwa juu, Chini, utakuwa chini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mwinua Yesu maeneo yote uliojiinua wewe shetani. Namwinua Yesu, namwinua Yesu akatawale, akamiliki, akamiliki kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufalme wako ninauseta, sitaogopa, sitaogopa kuanzia leo, sitaogopa mashetani kuanzia leo, sitaogopa wachawi kuanzia leo, sitaogopa wachawi, sitaogopa wafuga majini, sitaogopa waganga wa kienyeji, sitaogopa wafalme wa giza. Nitakuwa jasiri, nitapambana nao na nitawashinda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, maisha yangu nayaweka mikononi mwako. Naomba wewe Yesu uinue, ujiinue kwenye maisha yangu, uinuliwe kwenye maeneo yote yanayonihusu. Uinuliwe Yesu, uinuliwe Yesu, uinuliwe Yesu. Mashetani yote hayana nguvu juu yangu tena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa kuwa umenipa uwezo, kwa kuwa umenipa nguvu. Kuanzia sasa nitakuwa jasiri, sitaogopa lolote katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu